Tokea Baruti.
Umetokea Baruti.
Ndio.
Ulikuwa na changamoto gani mjini ambayo ilikufanya kuja kuonana na nabii siku ya leo?
Nilikuwa na banwa kifua, halafu na mgongo ulikuwa hutaki kuinama.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Leo Mungu amenitendea, namshukuru kupitia nabii.
Leo Mungu amekutendea. Hiyo kupitia nabii.
Amina.
Unaweza kutuambia hiyo hali ya kifua kubana pamoja na mgongo vimekusumbua kwa muda gani?
Muda mrefu,
Kama miaka mingapi au miezi mingapi?
atufanye kama mwaka mmoja.
Mwaka mmoja. Na uliweza kuchukua hatua gani mama kwa ajili ya kupata matibabu?
Nilienda hospitali kuu, nikapimwa, nikapewa vidonge.
Ndiyo. Hawakusema shida ni nini?
Waliniambia uzito.
Walisema uzito. Na ulipofika kuonana na nabii, nabii alisemaje kwa habari ya afya yako?
Na ameniambia hivyo hivyo.
Naye akakwambia ni hivyo hivyo.
Ndio.
Lakini sasa unajisikiaje baada ya nabii kukuombea?
Najisikia mwili mwepesi.
Umekuwa mwepesi.
Ndio.
Mwepesi kabisa.
Kabisa.
Hongera sana Mungu.
Asante.
Kwa hiyo unaambia nini watu wa Baruti?
Nawaambia watu wa Baruti waje, walio na magonjwa wasiogope.
Ndiyo.
Hapa Yesu yupo na anaponya.
Ndiyo. Amina, anaponya kabisa. Shangilia Yesu kwa makofi. Hongera sana mama, ni Mungu ndiye aliyekugusa.
Asante.
Endelea kutunza muujiza wako na Mungu.